Timoth, karibu bwana.
Yeah.
Unafikiri Sema ni ina nini cha ziada mpaka kuweza kufikia mafanikio hayo yote na kupata nafasi nzima?
Yaani ile theme kwanza kama
Mm.
Theme yake ya ukiangalia kwanza, aina tu ya filamu ni filamu ya kutisha, miongoni mwa filamu zinazopendwa duniani.
Mm.
Sababu filamu za kutisha ukizitengeneza vibaya umefeli kabisa.
Sawa, kuogopesha.
Unajua ushaangalia movie zamani tulikuwa tunaangalia Insiuka zile kama za hivyo.
Ya, ulali zile madogo halali.
Sasa hivi unaweza kuangalia movie za mbele kama The Nun, Conjuring, Insidious, zile movie za kutisha zile. Sasa Sema ni miongoni mwa movie za namna hiyo. Na uzuri wa Sema pia kingine, utofauti wake ni filamu imetengenezwa katika nyumba moja tu mpaka imekwisha.
Mpaka one location.
One location, yani nyumba moja tu mpaka imekwisha. Kwa hiyo ni filamu ya kitofauti sana.
Mmeitengenezea hapa Tanzania?
Hapa hapa Dar es Salaam tumeishoot hapa hapa maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo ni nyumba moja tu imetumika pale.
Okay. Okay, labda kwa faida anayesikiliza, Sema ni movie ambayo ameigiza Mr Beneficial, mchekeshaji kutoka Arusha, amekuja na style yake ya tofauti na imetia fora kwenye ZIFF. Alafu pia naona mmepata trophies, mmepata makombe ambayo ni tuzo kule Marekani.
Yeah, tuzo ya.
Hebu elezea vile mlivyoshinda ni vitu gani?
Yeah. Yeah, uzuri ni kwamba Marekani kule kuna tamasha la filamu linaitwa The African Film Festival, linafanyika kila mwaka pale Dallas, Texas. Na kwa bahati nzuri filamu ya Sema ilikuwa imechaguliwa kushiriki. Kwa hiyo katika kushiriki kule ikaweza kupata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza imeshinda kama filamu bora ambayo imechaguliwa na watu, Viewers Choice Award. Filamu kwa sababu wakati kule zinaonyeshwa kwenye majumba ya sinema, watu wanakwenda kutazama na kupiga kura.
Kura kwamba tumependa ipi?
Kwa hiyo ikashinda hiyo Viewers Choice Award. Alafu vile vile nikashinda mimi kama muongozaji Best Director, ndio maana unaona tuzo mbili. Kwa hiyo filamu ya Sema imeshinda Viewers Choice Award pamoja na Best Director. Kwa hiyo ni miongoni mwa filamu nzuri sana zilizopendwa kwenye ile tamasha. Kwa hiyo Watanzania kuiona ni jambo zuri sana ya.
Okay, by the way, Sema itaonekana katika DSTV Jumapili kwenye hii channel ya matukio au channel ya event namba 194 saa 4 usiku barabara.
Mm.
Yeah.
97 eh.
Sasa wale wa Marekani waliitambua vipi Sema mpaka wakaitunuku hizi tuzo mbili?
Yaani kimsingi waliona wapi?
Tamasha la filamu, wewe unatuma filamu yako.
Okay.
Miongoni mwa filamu zinazotumwa huenda zikatuma filamu hata 1000. Kwa hiyo sasa ukituma kule majaji wao wanakagua.
Sawa.
Kuna hizi kadhaa wanasema bwana, hizi filamu 20 zinaingia kwenye mashindano.
Okay.
Sasa zikishaingia kwenye mashindano zinaanza sasa kutazamwa kwenye majumba ya sinema kule. Kuna watu mbalimbali wa Afrika wanakuja kutazama, wazungu wa nani, alafu wanapigia kura.
Okay.
Kwa hiyo zikishapigiwa kura sasa ndo zinaonekana hii hapa imeshinda. Kwa hiyo nasema ni washindi mmoja wapo kati, kwanza ndio movie ambayo imeshinda tuzo nyingi pale. Movie nyingi zilizokuja pale zilikuwa zinashinda tuzo moja moja, lakini hii imeshinda tuzo mbili. Kwa hiyo ni filamu nzuri sana pale.
Okay. Bana Mr Beneficial, mna mambo mawili. Kwanza niseme hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Lakini pia zaidi ya hapo nimeona umekaa Marekani kwa muda mrefu, lakini umekaa kule kwa sababu tayari kuwa mlikuwa mmeitwa kwa ajili ya filamu yenu ya Sema na imepata mafanikio makubwa na tunashukuru mmeileta sasa kwenye DSTV na tutaiona kuanzia Jumapili kwenye channel namba 197 mfululizo kwa siku mbili. Marekani kule mmefanya nini kingine, Mr Beneficial?
Kwanza kabisa ni huyo nani? Ni huyo mimi sasa, baba la baba Dingila, ipambana pambana, hela yote haikatai, haikapoki, haijawahi kukataa.
Baba la baba ndio. Haikapoa.
Na niko hapa fasi ya Dwasi, kwa kweli ofisi kwanza ni piru. Nimepigwa na hiyo kipupu hapo, inabidi nikatafutie sweta.
Piru itakuwa inaandikwa Peru eh? Au ni Piru hivyo hivyo?
Piru yani ni PIR,
Ah, hiyo sasa.
U za kutosha.
Eh.
Yeah, so I'm so excited kwanza kurudi. Unajua kwanza Kiingereza imebidi kwanza ni kimekuwa ni kimejaa sana mpaka nimeshindwa Kiswahili chenyewe kimebidi nianze kukiokoteza.
Bwana.
Lakini kuna issue moja wakati unaondoka kwenda Marekani nilikuwa nafuatilia sana. Umetoka ile town ya Arusha. Mr Beneficial ameondoka kwenda Marekani lakini English haipandi. Wakasema ulikwenda kwenye duka moja la dawa hizi pharmacies. Nasikia mkameza vidonge vitatu ndio mkaenda ubalozini. Vidonge vya English. Yaani ukimeza vitatu tu English yashuka namna hiyo.
Bwana.
Ni kweli au sio kweli?
Inaweza ikawa sio kweli kwa sababu unajua mimi natoka Chuga. Unajua Chuga ni USA.
Ndio.
Yaani ile ni branch of USA which lives in Tanzania.
Ah, okay.
Branch of
USA which lives in Tanzania.
bwana.
Ah, ndo na kuna mtu amepita Busaliva hapa.
Yule Usariva sasa ile ni
Ah. Kwa hata ule mtu ni wa Marekani.
Ndio maana unaitwa USA River. Ah, kumbe ni branch.
yeah, kama unavyoona. Ni sisi yani tunaishi kule lakini kama huku kama kule yani. Sijui kama
Bwana.
Ah, okay.
umeelewa. Hamna mbili kwenye moja. Sasa kitu kikubwa ambacho tunapenda kusema tu ni kwamba Marekani tunashukuru kwa sababu kwanza ni moja kati ya mafanikio.
Ya kufika kule, timu nzima Timamu, director, Bwana Mjeshi and everybody ambao tumefika kule. Kitu kikubwa ambacho kimetupeleka, tunaamini sana sana, kwanza tunakwenda kuwakilisha taifa letu.
Sawa.
Cha pili, kazi ya au industry ya film kwa wenzetu wa Marekani kule iko ime advance sana kiasi ambacho ni kwamba ni kazi ambayo ukiwa nayo wewe kule wewe umefanikiwa sana.
Sawa. Sawa.
So ni vitu vingi ambavyo tumejifunza kuanzia kwenye production ways, kuja kwenye performance kama wasanii, lakini pia kwenye swala zima la delivery ya kazi na namna gani mambo yao yanaenda. Umeona? So vitu ambavyo tumejifunza siwezi nikavielezea moja moja, lakini vitu ambavyo tumejifunza ni vitu vingi, na moja kati ya hivyo vitu ni katika kuithamini ama kuipa hadhi sanaa katika taifa lolote lile.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo na taifa letu sisi tuna, kama mnavyoona tumerudi na tuzo hapa, ni kwamba sisi haikatai, sisi tunaweza.
Umeona eh?
Yaani sio Watanzania, sio kwamba tunashindwa. We can do this. And kama DStv wamekuja pamoja na sisi, kuna ZIFF imekuja, ZIFF Festivals, ni maana kwamba we have to wake up. This is the wake up call.
Okay.
So tunatakiwa tunyanyuke, tupende cha kwetu, tufanye vitu bora, kwa sababu watu huko duniani wanataka kutuona Tanzania tuna vitu gani.
Inawezekana.
Sawa sawa.
Swali dogo tu ni kwamba wakati mko Marekani nimeona pia mlikuwa mmepata nafasi ya kufanya vitu vidogo vidogo vile mnarusha kwenye mtandao. Na dada mmoja ana asili ya Kizungu lakini mara anaongea Spanish, mara anaongea Kiingereza, mara anababaisha Kiswahili. Yule ni mwigizaji wa kule kule. Na je, mmepata nafasi ya kufanya kazi nyingine yoyote kule Marekani?
Yeah, jambo la kwanza kabisa yule Mamilo yule kwanza tulimpata kwenye casting agency. Casting agency zile ni agency ambazo zinakuwa na waigizaji, mawakala wa waigizaji.
Mawakala wa waigizaji.
Yaani ndio nchi kama ile, kwa sababu ile ndo ni moja kati ya kazi kubwa kule Marekani, uigizaji ama kuwa famous person.
Uigizaji.
Kwa hiyo moja kati ya kazi kubwa kule kwao. So wanakuwa na agencies. So tulimpata kutoka kwenye agency, na agency tumekutana nao vipi? Tulikuwa tuna projects, tuna shoot a different movie kabisa, tofauti na tena. Ndani director amesema kuna tena movie inakuja. Kwa tofauti kabisa na tena. Kwa hiyo tulikuwa na project nyingine, tukashoot naye, akapenda status zetu, amependa kazi zetu, akasema yeah, I love this thing, akatujoin. So wenzetu wako very flexible, ni rahisi sana kuelewa ukimwambia fanya hivi hivi hivi.
Safi kabisa.
Kama kuna sehemu mliona pale amesema imeisha hiyo.
Bwana. Proper.
Captain unamwongelea yule mdada ambaye alikuwa kwenye zile clips fupi fupi zile. Kwa hiyo kumng'oa. Baraka la cheki.
Hapana, tunaweza kuwa tumewakilisha taifa.
Hapo sawa.
Tumewakilisha kwa namna moja au nyingine.
Hapo nimekuelewa.
Kwa niaba ya taifa.
Bana, tumalizie na Baraka Shelukindo.
Kwa hiyo nafikiri mmesikia mambo mazuri hayo. Kwangu mimi binafsi ni kwamba tuache kulalamika kuhusu vitu vyetu kuwa havipewi platform.
Ndio.
Kwa mfano, nilitoa mfano juzi nikasema mimi simuelewi mtu ambaye anasema kwa nini wanasema mlima Kilimanjaro haupo kwetu. Kosa kubwa ni sisi kutosema mlima Kilimanjaro uko wapi.
Kutosema
Sasa sisi tuna ZIFF, tamasha kubwa, watu wanatoka dunia nzima.
La dunia.
Na halifanyiki Kenya wala Uganda wala Rwanda.
Halifanyiki kokote, lakini hatusemi.
Kweli.
Kuna sema zetu zinafanya vizuri.
Ndio.
Kwanza hatutaki kuziangalia, hatutaki kufuatilia, lakini pia hatuzisemi kama zinafanya vizuri.
Tusemi.
Kwa sisi kama MultiChoice Tanzania tumeamua kushirikiana na ZIFF. Kwa hiyo Jumapili tutafungua channel hii pop-up maalum kabisa kuzionyesha hizi sinema zote. Nitazitaja haraka haraka. Kutakuwa kuna Mount Cannon ya kutoka Cape Verde, My Country South Africa, Caged Kenya, Didi and Budi Iran, Oga Balogi Nigeria, alafu Sema Tanzania.
Ndio.
Alafu siku ya Jumapili kutakuwa kuna Kunta Kinte Island USA, Choices Nigeria, Everything Must Fall South Africa, When ya Zimbabwe, Someone to Blame ya South Africa pamoja na Indigo kutoka Morocco.
Kunta Kinte siwezi kuikosa.
Sawa.
Sasa kwa hiyo naomba wateja wetu wote ambao iko kwenye channel hiyo hiyo, kwa hiyo ni full mzuka
Na ni kwenye channel hiyo.
Siku mbili mfululizo.
siku mbili mfululizo wewe unaenjoy,
Hamna kutoka nyumbani hapo.
Ni shangwe tu.
unaangalia. Hili ndio jambo kubwa ambalo tulikuja nalo, lakini hili halipotezi neno kubwa au habari kubwa ya mjini.
Ndio.
Tumeshusha bei bwana.
Sana.
I say.
Watu wanawashukuru sana.
Sina stress tena siku hizi.
Mmeweza kukuta mambo yenu yanaenda sababu ya maombi, watu wanavyowashukuru mtaani.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Kabisa.
Sana. Yes.
Nilisema nilipokuja mara mwisho kwamba Watanzania wanapenda sana DStv.